Hey guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na ni mara yako kwanza kuona sura hii, mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video leo nitaonyesha namna ya kutengeneza vibibi. Kama huja subscribe katika hii channel, by the way, tafadhali subscribe, na pia ukipenda video hii usisahau kulike, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu.
Kama mnavyoona hapa nina blender, nitasaga hivi vitu vyote.
Karibuni.
Kwa hiyo nina blender, alafu nina hapa, huu ni mchele. Huu ni mchele ambao nimeuroweka. Umerowekwa kama mnavyoona, nimeroweka kama kwa masaa 8 na maji tu ya kawaida nimeroweka. Kwa hiyo nina mchele ambao nitaweka kwenye blender. Baada ya kuweka huu mchele kwenye blender, kinachofuata nitaweka iliki. Sasa unaweza ukaweka kijiko kimoja cha chai cha iliki ya unga, lakini sina iliki ya unga. Kama mnavyoona nina hizi ni mbegu za iliki. Kwa nitakachofanya nitachukua hii iliki, nitafungua hii ganda lake, afu nitachukua mbegu zenyewe hivi, afu nitaziweka huku. Utakama kuchua utaziweka. Kama una iliki ya unga ni sawa, tumia iliki ya unga kijiko cha chai. Natumia tu mbegu viwili tu na basi. Nitaweka kijiko hichi cha chai cha maziwa ya unga, afu nitaweka sukari nusu kikombe cha sukari, tablespoon ya hamira. Nitaweka kikombe kimoja na nusu cha tui la nazi hivyo. Baada ya hapa sasa, kinachofuata nitasaga. Kwa hiyo nitaangalia kwanza, hakikisha mchanganyiko wako ni mlaini, yani hauna vipelepele kama mnavyoona kwa sasa hivi hapa kuna vipele, yani kuna chenga chenga. Kwa hiyo nitaendelea kusaga. Angalia tena mchanganyiko kama mnavyoona sasa hivi uko vizuri. Baada hapa nitafunikia mpaka pale itakapoumuka, mpaka pale itakapoumuka. Guys, kwa sasa hivi tutaanza kutengeneza sosi ama ile tui la kuwekea juu ya vibibi vyetu, na nitaonyesheni namna ya kutengeneza. Vikombe viwili vya tui la nazi, tablespoon ya cornflour, teka na mbegu mbili za iliki. Kama una unga wa iliki unaweza ukaweka kijiko cha chai. Vijiko 4 vya sukari. Umeona kama utaanza kuwa mzito, utakuwa mzito kama hivyo, kama mnavyoona hapa, kuwa mzito. Baada hapo tutazima jiko, tutaweka pembeni.
Baada hapo tutaleta mchanganyiko tuone kama mnavyoona umeumuka, umepanda.
Kama mnavyoona hapo mchanganyiko uko tayari. Kwa hiyo tutaanza kuchoma vibibi vyetu. Tutaweka mafuta.
Baada ya kumaliza kuchoma kama mnavyoona hapo, utaweka pembeni kwenye sahani yako. Utamwagia ile sauce ya tui ya nazi, ile coconut sauce, ama unaweza ukachomvia pia, vyovyote vile unavyopenda. Vibibi vyako vinakuwa tayari. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda usisahau kulike, pia kama umeshawahi kujaribu hili pishi usisahau comment hapo chini, na pale utakapojaribu usisahau kunitag @ikamalle Instagram. Kama kawaida tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.